Yo, what's up my people, how you doing? Leo ni siku nyingine tena ambayo ninakuletea hii video nikikuonesha TANESCO ya hapa Marekani vile inavyofanya kazi. Hawa watu wamekuja kubadilisha nguzo hapa mtaani, kuna mitambo kibao ya namna hiyo ya TANESCO. Cha ajabu sana kilichonishangaza ni kwamba hapa ili wakate umeme wabadilishe nguzo ni mpaka wawagongee, wawaombe ruhusa ya kukata umeme, lakini mkikataa wanaacha. Umenielewa vizuri? Mkikataa wanaacha, hata japokuwa kwamba ni kwa faida yenu yenyewe, lakini mpaka waombe, na mkikataa wanaacha. Kuna baadhi ya watu wamegoma na umeme bado unawaka, wanasema wao wanafanya kazi majumbani, kwa hiyo wanahitaji umeme. Lakini nimeongea na manager hapa au mtaalamu au mkurugenzi au foreman aliyeko hapa, amesema ataandika barua awape notice ya masaa 48, kwa sababu kimsingi hapa ili ukate umeme lazima uwe umeandika barua kwa muda wa masaa 48 ndio watu wanaweza kukuelewa juu ya hicho unachokifanya. Mimi naitwa ArrivalTv au Mwanakwetu. Naomba kama huja subscribe, huja like, huja comment, naomba uweze kufanya hivyo ili tuweze kukuza channel yetu. Tuko barabarani, kwa hiyo kuna na watu wengine pia ambao wanafaa kupita. So leo nakuletea content hii, utagundua kwamba ni matukio tofauti tofauti, so yanaweza kuwa hayajaungamana vizuri, ila nitakachoomba tu ni kwamba uweze kulike na uweze kusubscribe. Sijui unanielewa vizuri. So haijajipanga sana kihivyo, lakini nitakuomba tu kwamba ujue ni matukio ya kawaida na tuko moja kwa moja kutoka hapa Washington, Marekani. Naomba pia uelewe kwamba nitakuwepo Dar es Salaam kuanzia tarehe 15 na nitakuwa nafanya training kadhaa kadhaa hivyo. Fuatilia channel yangu, naomba subscribe. Asanteni pia kwa mnao subscribe. Sasa hivi tunakaribia subscribers 10,000, ni poa sana. Thank you for your support. Mimi ngoja niendelee kuona inavyokaa nguzo hii.
Okay with it, we would like to take a power outage today to get this pole set.
Jambo la kwanza ni kwamba mimi na foreman wa TANESCO ya Marekani tumeanza kugonga nyumba kwa nyumba kuomba ruhusa ya kubadilisha
But if that's not okay, we can always come back Monday. I'm waiting for her to let me know.
So how long will it take for the power to come back?
nguzo. Yaani kwamba hapa wanaombwa ruhusa wenyeji kwamba jamani, tunaomba tukate
Power will probably be out for 2 hours.
Let me call my boss to ask him if that's okay.
umeme ndani ya masaa 2, na kuna wengine
Your boss, are you working from
Yeah.
wamedinda kama huyo jamaa hapo ameshadinda,
home? Okay.
Yeah, I can ask.
Yeah.
kasema hapana kwa sababu
Yeah, give me a second.
If not, it's okay.
anafanya kazi nyumbani.
I can schedule it for Monday.
Sasa hii ni ajabu sana. TANESCO wa kwetu wananyofoa umeme tu, hakuna cha nini wala nini.
Okay, let me
Ule ulikuwa unapika, ulikuwa unanyolewa, shauri yako. Mimi na foreman hapo nyumba kwa nyumba, hapo tunaenda kwa nyumba nyingine kumuomba jirani mwingine, jamani, tunaomba tukate umeme maana tunabadilisha nguzo. Nguzo imezeeka, ina miaka 53. Hiyo nguzo toka imewekwa hapo ina miaka 53. Kwa hiyo mimi na foreman wa TANESCO ya huku tumeenda kwa nyumba hiyo nyingine kugonga, kuangalia je, tunaweza tukabadilisha hiyo nguzo.
So it's ever like you cut the light for one day here or never happen like that? The electricity.
Only if they don't pay.
Oh, if you don't pay.
Yeah, I mean, they're still.
Even water too, if you don't pay water too, they cut.
Well, if they don't pay, if you don't pay, they come and disconnect the power until you pay.
For oh, okay.
But I mean, people lose power for more than one day for a storm or maybe a car hits a pole or something, and we're trying to fix it, but we'll be here fixing it.
Mm-hmm. Or emergency. Yeah. Yeah.
Right?
Uh-huh. Nguzo inabadilishwa. I also strange.
What's that?
Like you have to ask them to disconnect the power.
I don't have to, but
Uh-huh.
I just prefer to.
Yeah. But yeah, because now in Africa, nobody asking you anything.
I could say it's an emergency, but I'm not going to do that.
You see there is no power even for 2 days.
Yeah.
Yeah, you just see them fixing it. So I really appreciate for that. It is, yeah,
But if not, I'll just tell you guys on, it'll be Monday at 9 o'clock in the morning.
because sometimes, oh, okay.
Because I only have to give 48 hours notice. So.
Okay. All right. Kama unavyosikia hapo jamani,
Eti kukatwa umeme huku ili kubadilisha nguzo mpaka muombwe majirani wote. Majirani wote mnaombwa jamani, mko sawa tukate umeme au tusikate umeme? Hii ndio America ndugu yangu. Kule kwetu sasa Bonyokwa mzee, unakuta tu hakuna umeme afu huna wa kumuuliza. Hapa unaombwa nikate umeme nisikate umeme. Tuone mashine vile inaweka. Yaani Bonyokwa unashangaa umeme tu umekata. TANESCO ya Marekani inakuomba tukate umeme au tusikate umeme. Niko hapa leo door to door mpaka nione nguzo vile inavyowekwa. Kae mbali. Hey Foreman, do you have idea like how much this car can cost? The whole this car?
How much that truck cost?
Yeah.
When it was brand new in like 1980, it was probably $300,000.
How much? 3,000?
300,000.
300,000. How long?
The new ones that we have are probably half a million.
Half a million for one truck. Oh wow, it's very expensive. And you guys have like 3 trucks here now.
Yeah, so that bucket is
Is the same?
$480,000, $500,000 up there.
Huh. Wow.
But that's not the expensive part; it's all the tools.
Yeah, the tool in it, right? Okay. But in your unit, do you have the most expensive truck more than this one?
So this is a relief truck for us. Our normal truck is much newer than this, but it's from the shop getting repaired.
Okay. Thank you. We, hiyo gari ni dola nusu milioni. Gari moja ni dola nusu milioni. Dola nusu milioni. Eh? Yaani gari moja tu, hiyo mashine moja ni karibu bilioni 1 ya Tanzania. Sijui unanielewa mpaka hapo jamani, maisha ni gharama sana huko. Sasa magari hayo mawili yako hapo, yaani kamtaa haka
Wind it up a little bit.
kamepigwa karibu bilioni ngapi hapa saizi? Kamtaa kamoja haka kana magari karibu bilioni ngapi hapa?
Everybody's trying to.
Kwani hao wenzetu walianza maisha lini jamani?
So how many?
Hiyo nguzo ina miaka 53 hiyo hapo. Miaka 53 hawa jamaa wana umeme. Miaka 53. Kati ya hao wote walioko hapa hakuna aliyekuwa amezaliwa wakati hiyo nguzo inawekwa.
Yeah, there, right?
Ona sasa inavyoinuliwa nguzo hiyo mwanangu.
Well, we can go. We have a lot of stuff we can do today. We go look here on here. I think just to make it easier, we'll just do it out of
Yaani kama maziwa, laini kama maziwa. Jamani, kumbe ukiwa na vitendea kazi mambo ni barabara sana. Huku Marekani TANESCO wakitaka kukata umeme unaombwa. Hawa Watanzania wa TANESCO wetu wangekuwa wanatukana hapo sasa. Matusi. Nilichokuja kugundua ni kwamba bado tuna wakati mrefu sana jamani.
Na nataka tumjue kwamba pamoja na hichi kinachoendelea, umeme bado uko hapa mtaani saizi, hawajakata bado umeme. Umeme ndio huo hapo nauona. Nguzo ndio hiyo hapo imeshushwa kwa umakini kabisa wa hali ya juu. Cheki umakini wa hali ya juu.
You want to try to move the pole or just? Yeah.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai bwana. Kumbe shida huwaga ni vifaa mzee. Ndio hiyo inabadilisha. Yaani kiufupi ni kwamba haya magari yote unayoyaona ni karibu dola
Grab that
kwenye dola milioni 2 magari yote haya.
Can I get them one in at a time or?
Magari yote haya ni karibu dola milioni 2.
Jake?
He's around.
Is Jake there?
Jake?
Yeah.
Go grab him.
I think he's not. Yeah. Oh, okay. Yeah. The foreman? Yeah, I think he just went in front, but he was around here.
Up easy.
He was
Yeah, all the time.
asking. Yeah, we're okay.
I could literally just go through here.
Yeah, because they have to change this. It's been here for 53 years. Oh, yeah. Oh, yeah. But they said it's only like 3 hours or 2. Yeah. Let's see.
What an operator, dude.
Yeah. Yeah, they usually do that. Yaani kwamba eti watumiwe barua ya kukatwa umeme kwa sababu hawataki umeme ukatwe kwa sababu wanafanya kazi nyumbani. Unaona mambo ya hii nchi jamani? Ila TANESCO wa kwetu jamani, Mungu anaona. Maana nyinyi ni vupu, unashangaa tu huo umekatika, unashangaa huo umerudi. Hawa wanalalamika kwamba barua hawajapewa. Japokuwa manager ameenda amegonga mlango kuambia jamani tunakata umeme, lakini wanashangaa mbona hatujapewa barua? Yaani barua ya kukata umeme hiyo. Na majamaa wamedunda kama wale pale wamedunda umeme usikatwe, kaambiwa jamaa watarudi.
You want a little over? Mine and ask it. Well, you're gonna want it over here, right?
Alafu sasa hapo kashimo kenyewe kalikochimbwa.
Facing that way, right? You want it to the road?
Na hizo nani za njano hizo ndo zinazowekwa ili kuonesha kwamba nguzo inatakiwa ibadilishwe kwa sababu hivyo vidude vya njano.
Belly button's going that way, so I need to.
Hivyo vidude vya njano ni kumaanisha nguzo imeoza, kwa hiyo ije ibadilishwe. Hii nguzo ina miaka 53 hapa.
The can's going okay. Give it up 3 hours. Yeah, this will be the rest of yeah, that'll be right.
Gari ile ya mbele ndo ya gharama zaidi.
I like doing it, you face the anchor, right? And you always put your pole down, quarter out. That's exactly where your stand up is going to go. Stuff right back on the quarter out.
Kama inatobolewa.
Anthony, you said you wanted to face that way?
Yeah. Just trying to save our pole ground. Oh. Yeah.
You done this way, just above?
Vifaa vikiwa vingi utapata tu iko sawa. Hii gari ndo ya gharama zaidi kulingana na vifaa vilivyoko hapa. Hii mashine iliyoko hapa ndo ya gharama na ndio ya hivi karibuni hii unavyoiona. Haya magari yaliyoko hapa ni bajeti. Utakuta ni bajeti ya halmashauri ya magari mawili tu. Kwa jamani, unavyoona watu umeme haukatiki ni kwamba pia watu wamewekeza sana kwenye haya masuala ya umeme huku. Nimemuuliza, je, umeme unakatikaga hapa? Ananiambia umeme unakatika kama hujalipa bili tu au kukiwa na emergency, kuna gari imegonga. Kuna gari imegonga.
Haya sasa, naona hiyo inaoshuka sasa ndo ya kuchimba shimo. Ngoja nione. Gari moja lakini vifaa ni vingi. Hiyo shimo ndio hiyo inaenda kuchimbwa na hicho mashine hiyo. Kwetu maskini ya Mungu ni masururu, mabeleshi. Hapa mzee ni mashine inashushwa ndio hiyo. Shimo inachimbwa dakika 0. Maisha yanaendelea. Hiyo ndio ya kuchimbia shimo hapa. Jamani, hii video nimeichukua random matukio mbalimbali ya kubadilisha nguzo hapa Marekani. Kumbuka hilo gari nimeulizia bei yake, hili nimeulizia bei yake. Hiyo nguzo ina miaka 53. Yep. Nguzo inachimbiwa dakika 0. Hiyo. Hey.
Are they going to be YouTube famous?
Yeah, I have a YouTube channel. It's very famous.
Oh, cool.
Yeah. It's gonna be a big. She was looking for you, that lady.
Okay.
Yeah.
Did Sheila, is he okay with the us today? Or?
I think we're gonna ask the response from his boss.
Okay.
Yeah. Jamani, hivyo ndio shimo la nguzo linapochimbwa. Mimi kazi yangu kubwa ni kukuonesha tu tofauti iliyopo kati ya vitu kadhaa vinavyofanyika Marekani na nyumbani, kwa lengo la kwamba ninamwomba Mungu kwamba ifike mahali na sisi Tumekuwa inaweza ikatuchukua miaka mingi sana, lakini kwa jitihada za serikali na watu mbalimbali tunaweza tukafika hapo. Hawa watu, hii nguzo inabadilishwa ndani ya masaa 2, nguzo imewekwa na umeme kukatwa hapa mpaka muombwe ruhusa ya kukatwa umeme, muandikiwe na barua, na mkikataa hawakati wala hawabadilishi nguzo. So naomba kama huja subscribe, huja like, comment na share, naomba subscribe, like, comment na share ili mambo yaweze kwenda sawa. Shimo ya nguzo ndio hiyo imechimbwa, ndio hiyo imechimbwa. Na hawa, huu uchafu hawauachi hapa, haya maudongo hayaachwi hapa. Unaona vile yamewekwa, ina maana haya maudongo yanatolewa, yanapelekwa kunako husika. Kikwetu kwetu nakuta lingema la udongo liko barabarani. Jamani, tuko nyuma kwa vitu vingi. Kuna vitu vingi havihitaji hata gharama, lakini ni akili tu na usmart. Hiyo tunaenda sawa. Strange.
What's that?
Like you have to ask them to disconnect the power.
I don't have to, but I just prefer to.
Yeah, but yeah, because now in Africa, nobody asking you anything.
I could say it's an emergency, but I'm not going to do that.
You see there is no power even for 2 days.
Yeah.
Yeah, you just see them fixing it. So I really appreciate for that. It is, yeah, because sometimes, oh, okay.
But if not, I'll just tell you guys on, it'll be Monday at 9 o'clock in the morning. Because I only have to give 48 hours notice. So.
Okay, all right.
Hey, on your way back, grab me a rope
Kama unavyosikia hapo jamani, eti kukatwa umeme huku ili kubadilisha nguzo mpaka muombwe majirani wote. Majirani wote mnaombwa jamani, mko sawa tukate umeme au tusikate umeme? Hii ndio America ndugu yangu. Kule kwetu sasa Bonyokwa mzee, unakuta tu hakuna umeme afu huna wa kumuuliza. Hapa unaombwa nikate umeme nisikate umeme. Tuone mashine vile inapita. Yaani Bonyokwa unashangaa umeme tu umekata.
Yeah. Kind of.
TANESCO ya Marekani inakuomba tukate umeme au tusikate umeme. Niko hapa leo door to door mpaka nione nguzo vile inavyowekwa. Kae mbali kidogo. Hey Foreman, do you have idea like how much this car can cost? The whole this car?
How much that truck cost?
Yeah.
When it was brand new in like 1980, it was probably $300,000.
How much? 3,000?
300,000.
300,000. How long?
The new ones that we have are probably half a million.
Half a million for one truck. Oh wow, it's very expensive. And you guys have like 3 trucks here now.
Yeah, so that bucket is
Is the same?
$480,000, $500,000 altogether.
Huh. Wow.
But that's not the expensive part; it's all the tools on it.
Yeah, the tool in it, right? Okay. But in your unit, do you have the most expensive truck more than this one?
So this is a relief truck for us. Our normal truck is much newer than this, but it's some shop new repairs.
Okay. Thank you. We, hiyo gari ni dola nusu milioni. Gari moja ni dola nusu milioni. Dola nusu milioni. Eh? Yaani gari moja tu, hiyo mashine moja ni karibu bilioni 1 ya Tanzania. Sijui unanielewa mpaka hapo jamani, maisha ni gharama sana huko. Sasa magari hayo mawili yako hapo, yaani kamtaa haka
Like it? Lighten it up a little bit.
kamepigwa karibu bilioni ngapi hapa saizi? Kamtaa kamoja haka kana magari karibu bilioni ngapi hapa?
Kwani hao wenzetu walianza maisha lini jamani? Hiyo nguzo ina miaka 53. Hiyo hapo. Miaka 53. Hawa jamaa wana umeme miaka 53. Kati ya hao wote walioko hapa hakuna aliyekuwa amezaliwa wakati hiyo nguzo inawekwa.
Yeah, it's rare, right? When we got that truck.
Ona sasa inapoinuliwa nguzo hiyo mwanangu.
Well, we can go. We have a lot of stuff we can do today. We go look here and I think just to make it easier, we'll just do it out of
Yaani kama maziwa, laini kama maziwa. Jamani, kumbe ukiwa na vitendea kazi mambo ni barabara sana. Huku Marekani TANESCO wakitaka kukata umeme unaombwa. Hawa Watanzania wa TANESCO wetu wangekuwa wanatukana hapo sasa. Matusi. Nilichokuja kugundua ni kwamba bado tuna wakati mrefu sana jamani.
Line off and then just go underneath and we'll swing over that way and then we can do it.
Na nataka tu mjue kwamba pamoja na hichi kinachoendelea umeme bado uko hapa mtaani saizi, hawajakata bado umeme. Umeme ndio huo hapo na uona. Nguzo ndio hiyo hapo imeshushwa kwa umakini kabisa wa hali ya juu. Cheki umakini wa hali ya juu.
You want to try to move the pole or just? Yeah.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai bwana. Kumbe shida huwaga ni vifaa mzee.